Hasa wewe ndio kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, mimi nina hakika kabisa huyu ni wa kwangu. Mimi nina hakika kabisa wewe ndio uliyenipa huyu mtu. Sasa Mungu ameshakwambia tayari ya kwamba huyu mtu sio sahihi kwako, lakini unaendelea kufanyaje? Unaendelea kugangania. Si kama Mungu hakupendi ndio maana amekwambia kwamba uachane na huyo mtu, au si kama Mungu hakupendi ndio maana amekwambia kwamba uachane na hiyo biashara. Hapana. Lakini nini? Anataka kile ambacho amekipanga kwenye maisha yako ndipo kitimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaweza tukaona kuna watu wengi ambao walilazimisha kufanya yale ambayo Mungu hajawapa kuyafanya, yale ambayo yalikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu, yalikuwa ni kinyume na mpango wa Mungu, na unaweza ukaobserve matokeo yao leo. Wengi wanalia na kulalamika kwamba laiti ningelijua, laiti ningelijua nisingefanya hichi kitu fulani, laiti ningelijua nisingepita hii njia. Kwa nini? Kwa sababu walifunga masikio kwa Mungu, wakayafungua masikio kwenye matamanio na mapenzi ya moyo wao. Kwa hiyo ninachokushauri leo mpendo wangu, ninachokushauri katika jioni hii ya leo, hebu mpe